And gentlemen, Onongo Bongo 24 na kupitia Mr Pimbi TV. Niko na Mr Pimbi hapa bwana, tuzungumze mambo ya mapokezi ya Harmonize Konde Boy Jeshi. Keep on subscribe kupitia Bongo 24, lakini pia subscribe kupitia Mr Pimbi TV. Tuyazungumze haya. Bwana Mr Pimbi.
Oi, oi, oi.
Bwana,
Nitoe kwanza wallet nani?
wale tena.
Nachanganyikiwa ndugu yangu.
Kweli hatari. Bwana useme vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda bulbul, kila kitu kiko poa, everything under control.
Jana ulilala umechoka sana na uhakika na hiyo.
We acha kabisa, jana nimelala niko hoi, niko hoi mpaka saizi niko hoi, lakini nimeweza kusimama. Nimesema haiwezekani, lazima nizungumzie na Watanzania. Baada ya pilika pilika purukushani, haiwezekani. Unalalaje sasa? Unasemaje? Unajisikia umechoka? Lazima uzungumze na Watanzania, ulimwengu kwa ujumla.
Mapokezi bwana Mr. Pimbi nilikuona kuanzia A to Z, kuanzia airport pale vile ambavyo mmeanza kuonana na Harmonize pale, Mr Pimbi, Harmonize vipi, ukachukua matuzo pale, sijui welcome to nini na nini. Nikasema Pure Family sasa hivi imeanza kuonekana kwamba umeamua uchague wewe sasa hivi ni Konde Gang. Konde Gang liwalo na liwe.
Ni furaha kubwa sana. Unajua, speaking to Tuzo, kwanza mimi sikutegemea kama Harmonize atanikimbilia vile na yeye kama mimi nilivyomkimbilia akanihagi, kwa sababu kama ulivyoona yeye mwenyewe baada ya kuniona alipagawa. Pembe. Na mimi nikamkimbilia na yeye akanikimbilia. Hagi ilikuwa kubwa sana. Akanishikilia na mimi nikamshikilia. Ni kwa mapenzi makubwa sana. Mimi to be honest, ile ndo mara yangu ya kwanza naonana na Harmonize. Mara nyingi tulikuwa tunawasiliana tu. Tunawasiliana, but tulikuwa hatujai kukaa hivi. Nikamshika mkono, yeye akanishika mkono. Ile ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu, lakini pia kitu ambacho alinishangaza, mimi sikuenda pale kwa ajili ya kushika tuzo. Akanikabidhi zile tuzo. Akaniambia shika tuzo hizi hapa bana. Tumebeba bana familia. Nikazichukua zile tuzo na mimi nikaanza kuongea pale. Kwa kweli ukiniangalia mwili wangu, mimi ni mzito, ni mnene, lakini huwezi amini ule mchaka mchaka wote. Sijui nguvu nilizitolea wapi. Sielewi. Najiuliza kila kukicha, hivi hizi nguvu za kukimbia vile na Harmonize na nguvu za kukimbia na wale mabodyguard nimezitoa wapi? Nilikimbia, kuna wakati pumzi imekata, miguu inatetemeka. Harmonize alihisi hicho kitu. Akaniambia Mr. Pimbi, kama mliona kuna nyakati nilimshika mkono hivi. Aliona kama Mr. Pimbi hapa pumzi imekata. Na watu walikuwa wanaelekea kule kanyaga. Kwa hiyo kwanza, kauli ya kwanza aliniambia usitoke mbali na mimi. Watu watakukanyaga na utaumia sana. Nikamwambia kwa sababu watu tu wenye mili mikubwa walikuwa wanakanyagwa. Akaniambia kwa usitoke mbali na mimi. Tumekimbia, alivyoona miguu inanisaliti. Yaani imeshaanza kuchoka, pumzi sina. Akaniambia sasa Mr. Pimbi nishike mkono. Akaweka mkono hivi. Ingiza mkono hapo afu nishikilie. Nikaingiza mkono nikamshikilia. Kwa hiyo akawa yeye sasa ananipa nguvu, ananipa support ya kukimbia. Na kweli baada yani kitendo cha Harmonize kuniwekea mkono hivi, akaniambia Mr. Pimbi shika mkono huo tukimbie. Usianguke. Kitendo cha kuweka ule mkono, kuna kama nguvu iliingia kwenye mwili wangu. Yani kama kuna nguvu ya ziada, mabetri mapya yamewekwa. Nikasisimka kwenye mwili mzima ukasisimka, nikavibrate na mimi nikajikuta ule mkono nimeushikilia, nikaushikilia vizuri kweli kweli. Hizi nguvu mpya imekuja na kweli bana, nikaondoka. Mpaka yeye mwenyewe kuna kipindi anakimbia na anaangalia, sio ulikuwa umechoka wewe? Nikamwambia bosi wewe twende tu. Twende twende. Akaniambia kweli nakubali. Tukakimbia, tumeondoka, tukakimbia. Nilijikuta nguvu ilikuwa mpya, hali ilikuwa mpya, kasi mpya. Nilikuwa nakimbia kama nimewekewa tairi za spidi kwenye miguu. Uchovu wote nilikuwa nausikia, miguu ilikuwa inatetemeka, vyote vikakata. Yule jamaa yule ana nguvu ya Mungu. Mungu kuna kitu amemwekea. Unajua mpaka anafikia hatua ya kukubalika na Watanzania namna hii. Kuna kitu nguvu Mungu amekuwekea. Unajua Mungu anapogundua huyu mtu ni kipenzi cha watu, kuna nguvu anamwekea. Hata wewe ukifanya kitu kizuri katika jamii, Mungu lazima akupe nguvu.
Ni mtu yoyote yule ukifanya jambo jema. Ndio maana hata ukiwa na mwanasiasa, kuna wanasiasa wanawekewa nguvu za ziada kwa sababu matendo yao yamekuwa mema. Sawa sana mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu, mama amewekewa nguvu za ziada na Mungu. Kwa hiyo pale kwa Harmonize nilijihisi kama nimekuwa mpya. I was just like I'm born again. Nilikimbia kweli kweli. Lakini kitu ambacho kilichonishangaza kwa kweli ni ule umati uliojitokeza pale airport. Ilikuwa ni kufuru. Sijawahi kuona. Binafsi nimewahi kuona mazishi ya alikuwa marehemu rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ile ndio historia ya kwanza niliyowahi kuiona umati ule. Umati wa pili niliwahi kuona kwa hayati Steve Charles Kanumba, nimewahi kuona umati ule. Umati ule nimewahi kuona kwenye kifo cha marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa kabisa, Mungu amlaze mahali pema, Steve Charles Kanumba, ulale salama. Nimewahi kuona umati ule kwa watu hawa watatu. I'm telling you. Tofauti na hapo sijawahi kuona umati ule. Na sio umati, sijawahi kuona mapenzi mazito watu waliokuwa nayo kama niliyoyaona kwa Harmonize, kama niliyoyaona kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, John Pombe Magufuli, niliyoyaona kwa Steve Charles Kanumba, na sasa nayaona kwa mama yetu, rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Ukitoka hapo nayaona kwa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Out of that sijawahi kuona. Labda Rayvanny wakati amechukua tuzo ya BET Awards niliona mapenzi yale. Out of that sijawahi kuona mahaba makubwa ya kiasi kile. Sijawahi kuona tangu nizaliwe. Yaani naongea kutoka katika uvungu wangu wa roho. Sina unafiki, sina unazi, sina utimu. Sijawahi kuona mapenzi ya namna ile. Airport ikajaa kiasi kile. Baba toka kwenye airport, njoo huku barabarani. Astaghfirullah, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kumpa afya Harmonize. Mungu aendelee kumtia nguvu, ampe uzima Harmonize. I'm sure tutaona mazito sana zaidi ya tuliyoyaona. Tutaona. Baba, watu wenyewe wanaompinga Harmonize wameingia aibu. Wanaompinga, wapinzani wa Harmonize wamekaa kimya. Imagine wapinzani wa Harmonize wamekaa kimya, hawaongei tena. Muulize yoyote, sio Baba Levo, sio Juma Lokole, sio Eti Baba, sio mtu yoyote, wote wamefyata mkia, wamekaa kimya, hakuna anayeongea hata mmoja. Wakati kabla Harmonize hajapokelewa, tuliosikia wanabwabwaja bwabwaja, oh, nani aenda akampokea, aache shughuli zake. We, yani unaleta shughuli mbele ya Harmonize. Mr. Pimbi, shughuli zangu na Harmonize kumpokea kipi muhimu? Nasimamisha vitu vyote, naenda kumpokea Harmonize. Ah, bana wewe, acha kabisa. Wamekaa kimya wote, wamefyata mkia, wamekaa. Pitia kwenye peji zao, kuna anayeongea hata mmoja? Kabla hatujampokea watu walibwabwaja, waliongea sana, hayapita kwenye peji zao. Who is talking anymore? They just quiet.
Unaongea hadi Kiingereza?
Ah, we, nguvu ya Harmonize achana nayo wewe. Mtu amekushika mkono hivi Mr. Pimbi, ule kumshika ule mkono Harmonize hivi ni bahati ya kipekee ile. Do you think kila mtu anamshika mkono Harmonize? Yaani mtu aliyeshikwa Mama Samia akushika mkono, unafikiri kila mtu anashikwa mkono na Mama Samia? Uliona Shaban Chilunda alivyowekewa mkono na Mama Samia? Alitrend Chilunda miezi miwili mitatu. Ndio mimi na trend hapa na yani hivi ninavyo trend hakutaisha. Ushike mkono na Harmonize, mimi nitaacha kutrend. Na ameniwekea baraka Harmonize tangu nimshike mkono. Simu za nje zinaita tu, tu, tu. Mr. Pimbi, Mr. Pimbi, I want you to come in USA. Mr. Pimbi, can you come Sweden? I will pay flight and everything. You are nani? Yani sasa hivi nakwambia tangu Harmonize anipe mkono wake, simu zinaingia mfululizo, simu yangu iko busy kuliko maelezo. Na sio simu za ndani tu, simu za nje ndo usiseme. Wakina mama, wakina dada wanasikia, Mr. Pimbi jamani, can you come Sweden? I'll pay flight, I'll pay your hotel and everything, your food and everything. I'll pay. I just want you to come in Sweden. Wengine, Mr. Pimbi, can you come in US? Mwingine usikia, Pimbi, I want you to come in India, Korea. Can you come?
I'll pay you everything. I'll give you $300. I'll give you $3,000. I'll give you $20,000. Yani watu wanafunguka. Hiyo kupewa mkono tu na Konde Boy. Kupewa mkono tu na Konde Boy. Watu wanafunguka. Riski ya Mr. Pimbi imefunguka. Unafikiri masiara wewe? Wewe unafikiri masiara? Kashikwa mkono na Konde Boy uone. Kashikwe mkono na Konde Boy uone riski na sasa aliyekushika mkono ni kipenzi cha walimwengu, sio wa Tanzania, Afrika Mashariki tu. Aliyekushika mkono ni kipenzi cha walimwengu. Wewe kwa nini milango yako isifunguke? Kwa nini bahati aliyokuwa nayo Konde Boy wewe usipate?
Sure.
Wewe kwa nini usipate 24 unakanyaga waya?
Kwa kweli.
Wewe kwa nini bahati usipate?
Salama kabisa. Na nilikuwa nakuona baada ya mapokezi pale tu airport, kwenye kuingia kwenye gari mkawa pamoja, mkawa mna show chemistry, anapoelekea akitupa hela pale bado yuko na Mr Pimbi nini, family love, ile kitu. Kitu gani ambacho ukawa una experience kwamba huyu mtu labda haya mapokezi, lakini the way ambavyo ana respect na mashabiki zake, kuna kitu hapa labda yeye anacho ambacho ni extra na wasanii wengine?
Kwanza kuna kitu ambacho binafsi nimekipenda sana kwa Harmonize. Na wale waliokuwa wanamsema Harmonize, mimi inabidi niwachunguze mara mbili mbili. Kina Chibaba. Kina Baba Levo. Baba Levo unaweza msimulia kwa sababu hajawahi kukaa na Harmonize. Lakini hawa kina Chibaba inabidi kuwachunguza akili. Na au inawezekana wao walikuwa na matatizo. Harmonize anajua sana kukea. Yaani Harmonize anajua sana kukea, wallahi wa billahi. Nasema Mungu ananisikia na shahidi ni yeye mwenyewe Harmonize. Harmonize anajua kukea. Kuna wakati nipo kwenye gari ananiambia, Pimbi vipi uko sawa? Mimi namwambia hey, bosi niko sawa, kumbe nina kiu cha maji. Anatoa hela anampa yule msaidizi wake, anamwambia hebu mletee maji Mr. Pimbi. We mtu anaacha kusalimia mashabiki zake, anakuuliza we Mr. Pimbi uko sawa? Anamwagiza mtu mletee maji Mr. Pimbi. Unataka nini? Unataka kea gani? Unataka mtu akujali vipi? Pesa ni kitu kingine. Kwanza mtu awe na love na upendo na wewe, awe na mahaba na wewe. Hicho kitu nimekiona kwa Harmonize. Na wale wote wajinga wanaoongea ongea eti halipi atoe hela, akupe hela we nani? Umefanya kazi gani? Kwa hiyo wewe umeenda kwa kufuata hela, hakupi. Hata kama ni mimi sikupi. Fanya kazi, acha mimi nirizike mwenyewe kukupa hela. So wewe unaombaomba hela. Hey. Fanya mambo gani? Mimi najizungusha zungusha, jana shughuli imeisha, najizungusha zungusha, Konde ananiambia Pimbi vipi? Kama unataka kuondoka sema bana, kuna posho yako hapa. Mimi najizungusha zungusha, nasikia aibu. Na mara tatu Konde ananiuliza, Mr. Pimbi bana, posho yako usije ukasahau.
Hiyo ndo nakukumbusha.
Hey, kaingia Rayvanny pale, Rayvanny tumeshughulika pale mpaka tunamaliza, anaondoka. Anaambia, we Pimbi, mbona umekaa nyuma? Huyu bosi wako pia huyu. Kachukua hela bana. Hivyo mbele ya Rayvanny, kachukua hela mbele ya Rayvanny, anasikia mbele ya mabodyguard, mbele ya mameneja, ana Mr. Pimbi kachukue hela kwa Rayvanny. Rayvanny, au usimsahau kijana wako bana.
Allah.
Hey, naingia pale Rayvanny kafungua maburungutu. Hahesabu hela. Angalia watu walivyokuwa na amani na roho ya upendo. Rayvanny hajahesabu hela, kafanya hivi tu. Kwanza haweki hela kwenye wallet. Kuweka hela kwenye wallet ni umaskini. Ana kinani pale kibegi cha kuweka hela, anafungua tu zipu fyo. Anaingiza mkono, zinazotoka ndo zako. Kaingiza tu mkono hivi kwenye begi Rayvanny kachomoa hivi. Zinazotoka ndo zangu. Nimefanya kuzishika hivi vya. Nikasema bosi nashukuru. Hamna shida, usijali Mr. Pimbi.
Sawa.
Nimekaa pale na Konde Boy na muaga pale Konde Boy, au wanaosema Konde hatoi hela. Nimekaa pale na Konde Boy. Nikamwambia bana bosi, mimi naondoka kesho nina shughuli sehemu. Akaniambia twende basi ndani. Kanichukua kanishika mkono kanipeleka ndani. Oya, hela mtu anaweka mpaka sebleni. Bro ya sebleni. Kaweka hela, anafungua hivi nitaka kukimbia. Ni haki ya Mungu, dola tupu mtu kaweka sebleni. Dola tupu. Hivi wanaomsema Harmonize sio mtu wa hela, tuwapime akili. Inawezekana wao ndio wana matatizo. Sasa mimi Harmonize kanibembeleza kwenda kuchukua hela sebleni. Harmonize ananiambia twende Mr. Pimbi twende. Naingia sebleni anavuta draw. Dola tupu. Kafanya hivi, kafanya kuingiza hata haangalii. Wakati huo anaongea na simu.
Anaongea na simu, anaingiza mkono, anafanya hivi. Nimekamata midola nikaweka.
Bwana sawa, tukiachana story hiyo, pia jana alikuwepo pia bosi wako mwingine Rayvanny, naye alikuja, naye alipata tuzo pia ambayo Harmonize alienda kumchukua.